Tumezoea kuona mabaharia wakisafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa lengo la kutafuta maisha, lakini pia wanatumia njia za vificho, wanazamia bila kupata ridhaa pengine au kulipia nauli katika vyombo husika na kwenda kutafuta maisha katika nchi mbalimbali. Hiyo tumeona mara nyingi ikifanyika sana, hata hapa Tanzania tumeshuhudia watu wengi wakisafiri kutoka Tanzania na kwenda nje ya Tanzania kutafuta maisha kwa njia za vificho. Kwa njia za vificho, na imekuwa ni katika hali ya hatari. Wengine wanakufa wakiwa njiani, wengine wanafanikiwa kufika salama, lakini inakuwa sio salama kwao kwa sababu ya hali ambayo pengine wanatumia kusafiri. Sasa hii pia itakushangaza ambayo imetokea hapa Tanzania na ikihusisha vijana wenye umri mdogo, tuseme ni watoto ambao pengine wangetakiwa wawepo shuleni, lakini ni tukio ambalo watu wengi sana limewashangaza kuona vijana hawa katika hali hiyo. Ni kwamba wamekutwa kwenye basi la mikoani linatokea Mwanza na kuja Dar, na wamekutwa katika uvungu wa gari. Ni hali ambayo kiukweli kila mmoja amejiuliza kwamba wamewezaje kuingia huko chini ya gari, ukizingatia jinsi mazingira ya gari lilivyo na mazingira ya sehemu yenyewe, wamewezaje kukaa katika sehemu hiyo. Kwa hiyo watu wengi sana imewashangaza. Hasa pia nitakuachia hizi video uzisikilize vizuri uone watu ambao wanazungumza, na imewagusa watu wengi ambao walikuwa ni abiria katika hili basi, kwa sababu wanajiuliza kwamba watoto hawa wamewezaje kukaa sehemu kama hiyo, kwa sababu unajiuliza basi linatembea barabarani, kuna mashimo, kuna matuta, na ukiangalia rika lao wako wanne. Sasa unaona kabisa ilikuwa ni hatari katika maisha yao. Wameweza kukaa chini ya hili basi, lakini kwa bahati nzuri wamiliki wa basi na baadhi ya abiria wakawaona na kuamua kuwatoa hapo. Wanawauliza mnakwenda wapi, mnakwenda kufanya nini? Na unaona kabisa walivyo, hata muonekano wao ni vijana ambao maisha yao ni magumu. Unasema wale vijana wa mtaani ambao pengine hawana makazi ya kudumu, wengine hawana wazazi, wanakwenda mikoani kutafuta maisha. Kwa hiyo hawa inavyoonekana walikuwa wanakuja Dar kwa lengo la kutafuta maisha. Hapa Dar ukitembea sehemu mbalimbali, ukienda maeneo ya Mwenge, ukienda kule Posta, utakuta vijana wengi sana wakiwa barabarani wakiwa wanaombaomba kwa sababu ya kukosa makazi au hata wazazi. Kwa hiyo pengine wengi wao pia wametoka mikoani kwa njia kama hizi, kuzamia katika mabasi, kuingia sehemu za hatari kama hizo kwa lengo la kuja hapa Dar, wakiamini pengine watakuja kufanya kazi na maisha kwa upande wao watakuwa ni mazuri, lakini inakuwa ni hatari katika usalama wao. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshangaa, najiuliza kwamba hawa vijana wamewezaje kukaa chini ya hili basi, kwa sababu hakuna sehemu pengine unaweza ukajificha. Kwa mfano kwenye meli zipo sehemu za engine ambazo pengine wanakaa watu, japokuwa sio salama pia, lakini at least kidogo kuna wafadhali kuliko hii ambayo unakaa chini ya basi na basi linakuwa linatembea kwa mwendo wa spidi. Kwa hiyo kiukweli ni video ambayo imewashangaza watu wengi, watu wengi sana wameshtuka baada ya kuona video hii. Hebu nikuachie uitazame, alafu utuambie tu na mtazamo gani kwa hiki ambacho pengine vijana hawa wamekifanya. Achia maoni yako, lakini kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Yaani sio wanaingiaje hawa watoto? Mungu wangu, shuka.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Una kazi gani unakwenda?
Hapo kadogo, Mungu wangu. Watoto
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Niliwaambiaje? Mshaambia nini kuhusu hii gari? Mshaambia kuhusu hii gari?
Si hapa tushawaacha.
Mshaambia nini? Arudini sasa kwanza.
Wewe mama useme waache magari napiga matuta hiyo.
Basi basi.
Tembea, tembea.
Toka pumbavu.
Ndio, lakini sasa basi wacheni huko waende.
Gari ikigonga tuta.
Sema mko ngapi? Sema mko ngapi?
Wacheni, msiwapige bwana. Wacheni.
Akiondoka huyu huku anakufa huyu.
Yaani sio wanaingiaje hawa watoto? Mungu wangu, shuka.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Una kazi gani unakwenda?
Mnaenda wapi?
Unaenda wapi?
Afu kadogo, Mungu wangu. Katoto
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Niliwaambiaje? Mshabaka nini kuhusu hii gari? Mshaambia kuhusu hii gari. Mshaambia nini? Arudini sasa mwanzo.
Wewe mama useme waache magari napiga matuta hiyo.
Basi basi.
Tembea, tembea.
Toka pumbavu.
Ndio, lakini sasa basi wacheni huko waende.
Gari ikigonga tuta.
Wacheni, msiwapige bwana. Wacheni.
Akiondoka huyu huku anakufa huyu.
Yaani sio wanaingiaje hawa watoto? Mungu wangu, shuka.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Una kazi gani unakwenda? Njoo mwite na
Mnaenda wapi?
Unaenda wapi?
Afu kadogo, Mungu wangu. Katoto
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Niliwaambiaje? Mshabaka nini kuhusu hii gari? Mshaambia kuhusu hii gari. Mshaambia nini? Arudini sasa mwanzo.
Wewe mama useme waache magari napiga matuta hiyo.
Basi basi.
Tembea, tembea.
Toka pumbavu.
Ndio, lakini sasa basi wacheni huko waende.
Gari ikigonga tuta.